Mpenzi mtazamaji wa Benediction International Ministries Channel, ni wakati mwingine tena wa kile kipindi chetu kizuri cha The Classroom. Na leo katika kipindi chetu tutakuwa tukijifunza namna ya kujitambulisha wenyewe kwa wengine na pia kuwatambua wengine au kuomba kuwafahamu wengine. Bila kupoteza muda, twende tuendelee na kipindi chetu. Self Introduction, maana yake kujitambulisha. My name is Sanga, maana yake jina langu ni Sanga. I am 16 years old, maana yake nina miaka 16. I come from Iringa, maana yake ninatoka Iringa. I live at Majengo, maana yake ninaishi Majengo. I am a student, maana yake mimi ni mwanafunzi. I start at Mazwi Secondary School, maana yake ninasoma shule ya sekondari Mazwi. I am in form 3, maana yake niko kidato cha tatu. Here is my classmate. Huyu ni mwanafunzi mwenzangu, tuko darasa moja. His name is Benediction. Jina lake ni Benediction. He comes from Mbeya. Anatoka Mbeya. He lives at Kichangani. Maana yake anaishi Kichangani. This is my friend. Maana yake huyu ni rafiki yangu. Her name is Mariam. Maana yake jina lake ni Mariam. She lives at Bangwe. Maana yake anaishi Bangwe. She studies at Sumbawanga Secondary School. Maana yake anasoma shule ya sekondari Sumbawanga. She is in form 2. Maana yake yuko kidato cha pili. Nice to meet you, Mariam. Maana yake nimefurahi kukutana na wewe Mariam. Me too, Benediction. Maana yake mimi pia Benediction. Nice to meet you, Benediction. Maana yake nimefurahi kukutana na wewe Benediction. Sasa tunakwenda kuangalia au kuona namna ya kumtambua au kumfahamu mtu mwingine. To know someone else. Maana yake kumfahamu mtu mwingine. A anauliza, may I know your name please? Maana yake naomba kujua jina lako tafadhali. B anajibu, I am Baraka. Maana yake mimi ni Baraka. A anauliza, what is your name? Maana yake jina lako nani? B anajibu, my name is Baraka. Maana yake jina langu ni Baraka. How old are you? A anauliza. Maana yake una miaka mingapi? B anajibu, I am 20 years old. Maana yake nina miaka 20. A anauliza, what is your age?
Maana yake una umri gani? B anajibu, my age is 20 years. Maana yake umri wangu ni miaka 20. A anauliza, where do you come from? Maana yake unatoka wapi? B anajibu, I come from Iringa. Maana yake ninatoka Iringa. A anauliza, what do you do? Maana yake unafanya shughuli gani? B anajibu, I am a student. Maana yake mimi ni mwanafunzi. A anauliza, what is your occupation? Maana yake unafanya kazi gani? B anajibu, I am a businessman. Maana yake mimi ni mfanyabiashara. A anauliza, where do you live? Maana yake unaishi wapi? B anajibu, I live at Majengo. Maana yake ninaishi Majengo. A anauliza, where is your residence? Maana yake wewe ni mkazi wa wapi? B anajibu, I am a Tanzania resident. Maana yake mimi ni mkazi wa Tanzania. Mpenzi mtazamaji wa Benediction International Ministries Channel, kwa leo sina la ziada. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kujitambulisha wewe mwenyewe, na pia unaweza kuomba kumfahamu mtu mwingine. Na kusisitiza, usiache kufanya mazoezi. Sikiliza video yako na kile ambacho kimefundishwa, basi chukua hatua ya kukifanyia mazoezi, ndipo utaweza kuijenga lugha ya Kiingereza. Jifunze, alafu chukua ulichojifunza, nenda kakitumie. Tafuta mtu anayezungumza lugha ya Kiingereza, basi jaribu kuzungumza naye ili kuweza kujijengea namna ya kufanya mazoezi na hatimaye kuwa na ule uzoefu wa kuizungumza lugha ya Kiingereza. Sambamba na hilo, ninakusihi sana usiache kulike, usiache kushare, pia usiache kusubscribe Benediction International Ministries channel, na pia usiache kuweka komenti zako ili kuweza kuboresha au kukifanya kipindi hiki cha mafunzo ya lugha ya Kiingereza kupitia Benediction International Ministries channel kiweze kuboreshwa au kuwa bora zaidi ili kiweze kuwanufaisha wengi wanaotaka kujifunza lugha hii ya Kiingereza. Asante na usikose kipindi kijacho.